Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. PTV Tanzania. Yeah.
Zuchu, bana Zuchu kwanza aendelee mahaba mazuri, alafu kitu ambacho kilichokopo kwa Zuchu. Zuchu mimi naamini kabisa kwanza atafika mbali kuliko msanii yoyote wa kike
Tanzania au East Africa au Afrika?
Afrika, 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 Afrika. Aendeleze juhudi, asilewe sifa na mazingira yake atamfikisha mbali. Ila mimi pendekezo langu mimi Zuchu azidishe mahaba kwa Diamond, yani ampetepete Diamond.
Hiki ni kitu ambacho kimeshangaza mastaa wengi ambao walihudhuria hiyo EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz maeneo ya Masaki. Ni kwamba inakuwaje tena mwanadada Zuchu anamgusa ama kumshika kifua bosi wake mbele za watu. Hapo ndipo watu walishangaa na kuona kwamba bwana, hapa mbona kama imekaa vibaya hivi ama ni aje? Na watu wengi walizungumza siku ya jana kusema kwamba mbona hapa kama hatuelewe hivi, na inaonekana kabisa hapo mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kushikwa kifua na Zuchu ni kwamba Diamond anaamua kutabasamu kama ukiangalia kwenye hiyo picha, na kwamba unamuona kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz anatabasamu kweli kweli baada ya kuguswa ama kushikwa kifua na mlimbwende huyu ama mrembo huyu Zuchu mbele ya umma maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Na watu wengi walizungumza kwamba inakuwaje, mbona kama ni mahaba tena jukwani. Na hapa bwana walikuja kuzindua kufanya listening party ya albamu ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la 4. Sasa inakuwaje mara wanashikana vifua mbele za watu kidogo hapo kama walileta gumzo hivi, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu wapo kwenye mahusiano. Sasa jana waliamua kuoneshana kabisa wazi wazi mbele za watu, na hii alianzisha Zuchu. Zuchu ndio alianzisha kumsogelea Diamond Platnumz na kumgusa kifua, na baadaye mwanamuziki Diamond Platnumz akaona mambo yasiwe mengi bwana, Diamond naye akaamua kusogea na kumkugusana kabisa vifua hapo kama mnavyoona. Ni sika ni kwamba mimi ndo naongea, ila tu ni kwamba hata picha yenyewe inaonekana kabisa kwamba mwanadada Zuchu na mwanamuziki Diamond Platnumz wapo kabisa kwenye mahaba mazito kama unavyoona kwenye hiyo picha. Ni kwamba usiku huu ulikusanya watu wengi sana, na ukiangalia ni kwamba kulikuwa na watu wengi sana, watu wengi sana walikusanyika hapa ama walifika hapa kwenye kutizama ama kuhudhuria uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na niliona hata Mama Dangote naye alisema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamefanya vizuri kweli kweli kuonesha mahaba mbele ya mastaa ambao wamefika katika eneo hili. Na siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kulikuwepo na tetesi nyingi kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kama wapo kwenye mahusiano, kwa sababu ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz tangia mwache Tanasha Donna kutoka Kenya, Diamond Platnumz hajaingia tena kwenye mahusiano. Tukamuona Diamond Platnumz yuko na mwanamke mwingine, ila tunaona tu hadi sasa tunaona Diamond Platnumz muda mwingi sana na kuwa na huyu mwanadada Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa. Sasa bwana, baada ya Zuchu kumshika kifua Diamond Platnumz, Mama Zuchu mwenyewe, Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, aliamua kuchekelea kwa mbali na Mama Zuchu mwenyewe, Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, naye muda mwingi sana napenda sana kumpongeza Zuchu karibu na bosi wake. Kwa hiyo ni kwamba wapo watu ambao wanasema kwamba labda mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz basi waoane tu ili mambo yawekwe wazi, kama unavyokuwa unaona hapo ni kwamba ni mahaba kabisa ambayo yanaonekana hapa. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Una lipi la kuzungumza kuhusu mwanadada Zuchu kumshika kifua Diamond Platnumz?
Wapo watu ambao wametoa maoni mbalimbali baada ya picha hii kusambaa kwenye mitandao ikimuonesha mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz kushikana vifua jukwani. Ni kwamba kuna mwanadada anaitwa Winnie anakuambia yuko Singida. Anakuambia bwana, mimi sijapenda Zuchu kumshika kifua Diamond Platnumz mbele za watu ama mbele ya mastaa ambao wamefika katika eneo hili kwenye uzinduzi wa EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anasema yuko Dar es Salaam, anasema kwamba mimi bwana nilishaongea tangia mwanzo kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu wapo kwenye mahusiano kabisa, kwa sababu kama hakuna mahusiano wasingeweza kusogeleana hivi. Kama hakuna mahusiano ni kwamba mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz wasingeonesha mahaba haya jukwani. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, kwa sababu picha inaonekana kabisa hapo wanagusana vifua. Sasa hapo ndipo kidogo lazima watu waamini kwamba hapa mahusiano lazima yawepo. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Jacobo. Jacobo anasema yuko Dodoma, anakuambia kwamba nampongeza mwanamuziki Diamond Platnumz Simba kuingia kwenye mahusiano na mwanadada Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kabisa anamwemweleka kuguswa kifua na mwanadada Zuchu mbele ya mastaa ambao walifika kwenye tukio hili la uzinduzi wa EP ya 4 ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Bado naendelea kusoma maoni mbalimbali ya wadau ama mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa mwanamuziki Zuchu. Naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Fahima. Fahima anasema yuko Singida. Anasema nampongeza mwanadada Zuchu kuonesha mahaba mazito kwa bosi wake ama mpenzi wake mpya kwa mara ya kwanza kabisa. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Naendelea kusoma, kuna comment ya jamaa anaitwa Jafari. Jafari anasema yuko Mwanza Nyegezi, anasema kwamba nawapongeza Diamond Platnumz na Zuchu kwa sababu wanaonekana wamependeza kweli kweli. Tabasamu kwa mbali la Diamond Platnumz baada ya kuguswa kifua na mwanadada Zuchu. Da, bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Tufahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alialika bwana mastaa mbalimbali kwenye uzinduzi ama listening party ya EP yake ya 4. Japo wapo watu ambao wanasema kwamba albamu hii ya mwanamuziki Diamond Platnumz ni albamu ambayo haina mwelekeo. Watu wanasema kwamba albamu ya Diamond Platnumz hii ya 4 albamu mbovu. Habari ndio hiyo. Wapo watu ambao wanasema kwamba albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz ni albamu mbovu. Mambo kama yanavyosemekana huko mitandaoni. Na kama unavyofahamu siku zote hakuna mtu ambaye anakubali jambo lako moja kwa moja. Hata kama ukifanya jambo jema, ukifanya jambo baya, kuna watu ambao watasema mambo yao. Kwa hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kuachia hii albamu yake, wapo watu ambao wanasema kwamba albamu hii ni mbovu. Habari ndio hiyo. Na watu ambao walifika pale kwenye uzinduzi wa albamu hii ya Diamond Platnumz, sika ni kwamba watu wote walikuwa wanaikubali hii albamu yake ya 4. Wapo watu ambao wanasema kwamba albamu hii bwana imepoa sana, albamu hii bwana sijui ikaenda ikarudi. Wengine wanasema kwamba kwa nini albamu hii imekuwa na maandishi sijui ya njano njano, sijui mambo mengi, sijui nini na nini. Ndivyo watu ambavyo wamekuwa wakizungumza. Lakini pia mtazamaji una nini? Lakini pia mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Una lipi la kuzungumza baada ya kusambaa kwa picha hii ikimuonesha mwanadada Zuchu akiwa amemgusa kifua mwanamuziki Diamond Platnumz? Nini maoni yako kuhusu picha hii? Ni mapenzi ambayo wameamua kutuonesha hadharani kabisa, ama ni kiki tu ambazo tumezoea kuziona kwa wanamuziki wa WCB kama inavyosemekana, ama ni aje?
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yeah.